Somo kuwatia nguvu walio wadhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuwatia nguvu walio wadhaifu.
Amina.
Tunajifunza nini? Nini maana kumtia mtu nguvu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nini maana kuwatia nguvu walio wadhaifu? Tunaongelea swala la kiroho. Sio kila mtu amekuwa kiroho. Unaweza kuwa mtu mzima lakini sio mtu mzima kiroho. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Paulo alikuwa anafanya kazi ya kuimarisha wale wachanga roho zao ili wasije wakapitia majaribu mbalimbali. Unajua kiroho chao kikuwa kidogo, adui anapata mpira wa kuingia. Anasema hivyo umeokoka, oi, nikwambie, yaani kanisani pale ndo la mafrimaso eti. Kwa mtu mchanga sasa, he, siendi, sitachukuliwa kafara. Kwa hiyo Paulo alikuwa anawafuatilia ili wasije wakaingiziwa chachu. Umeona? Alikuwa akipita akiwalea wale walio dhaifu wa kiroho ili kuimarisha roho zao zisije zikajaribiwa, si ndio? Ndio maana kuwatia nguvu walio wadhaifu, unawajenga kupitia neno, unawajenga kupitia kuwashauri, unawajenga kupitia maombezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana apewe sifa. Tuangalie Warumi 15:1. Sana tunajua kusoma bila kwa nishakamata mimi. Warumi 15:1 inasema hivi: imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wa wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Narudia tena mstari. Basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao sio na nguvu. Acha nianzie hapo. Kwa wewe ukijua una nguvu kuliko mwenzako, unatakiwa umbebe ili naye afike pale ambapo umefika. Ukiona mwenzako anateteleka kurudi nyuma, unamshika mkono, anambia kaza mwendo, bado safari iko mbele.
Amina.
Ukiwa na tezo, anambia hapana mpendwa, jikane. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Maana unatamani ashuke kiroho, unatamani apande kiroho,
Amina.
si ndio? Kwa kazi wenye nguvu ni kubeba, kuwabeba watu. Ndio maana watu mbalimbali wanatoaga mahitaji. Unasikia mtumishi mpendwa, mtume wa Mungu, nabii wa Mungu, mchungaji wa Mungu, nibebe. Haya maisha ninayopitia siyaelewi, maana ameona, amepambana, amejua ni dhaifu. Kwa anahitaji msaada wa watu wengine au msaada wa mtu mwingine.
Amina.
Kuna vitu unapigia, unafika mahali unasema nimefika mahali imeisha, sioni mwongozo, sioni mbele, sioni nyuma, nahitaji sapoti yenu ya maombi, nahitaji msaada wenu wa maombi. Jamani, niombee tushikamane, kuna jaribu napitia limejifanya sijielewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaendelea, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Kwa hiyo sisi wenye nguvu hatupasi kujivunia nguvu za Mungu, bali tunatakiwa tuwasaidie na wale wengine wajivunie Yesu ambao wanataka kujivunia.
Amina.
Unajua kuna watu wana nguvu, akifika wanasema huyu bado sana, huyu bado sana, bado bado. Sasa hiyo kiburi unaokuwa nayo kwamba bado sana, msaidie naye afike hapo unapona anatakiwa afike, si ndio?
Amina. Eh.
Unajua kuna watu lazima uwashike mkono, kuna watu lazima upige fimbo ili wajifahamu.
Eh.
Unawalazimisha kuja kwenye neema, maana nafsi yake imetekwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia bado inaendelea, mstari wa pili, kila mtu miongoni mwetu na ampendeze jirani yake, apate mema akajengwe, si ndio? Narudia tena mstari, Kila mtu miongoni mwetu na ampendeze jirani yake. Unampendeza jirani yako vile unavyojipenda, muoneshe na jirani yako ule upendo wa Kristo, ndio ili naye ajivunie, aseme naye jirani mwema, ninaye mtumishi wa Mungu anaojithamini, anaojijali kuliko hata jirani zangu wengine, hata ndugu zangu wengine. Nimepata ndugu. Hakuoni tena jirani, anakuona ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili upate wema na kujengwa, lazima uwe mtu wa kujitoa kwa watu, lazima uwe mtu wa kuwaaminisha watu ukweli, lazima wapeleke watu wamjue huyu Mungu unaomtumikia katika roho na kweli. Unajua udhaifu huwezi ukaondoka mpaka mtu mwenye neema ajitambue pale kuna udhaifu, si ndio eh? Esther ukimwangalia kwa kibinadamu ni mwerevu, si ndio eh? Lakini ukosa macho ya rohoni huwezi ukamtambua udhaifu wake. Bwana asifiwe sana. Ili uweze kumtambua mwenzako lazima macho ya rohoni yafanye kazi. Bwana asifiwe sana. Macho ya rohoni yakifanya kazi, unajua udhaifu wa mtu, unajua mahali pa kumsaidia, unajua mahali pa kuanzia shida yake, unajua mahali pa kuimalizia na shida yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama umefeli, unaisikia sauti ya Mungu na macho yafanyi kazi, unayo hasara. Lazima vyote vifanye kazi ili uweze kutambua viwango vya watu na udhaifu wa watu, pa kusaidia wapi, pa kuanzia ni wapi, pa kumalizia ni wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Tuangalie kitabu kingine, Isaya. Isaya 35 mstari wa 3 hadi wa 4. Mwenzenu nikishika tu Biblia najua kitabu kiko wapi. Sasa nyinyi kama mnatupaga mpaka Jumapili, pole. Hebu ujifunze kusoma Biblia kwa kuitafuta na kujua kitabu mpaka kitabu. Isaya ni baada, unapita wimbo ulio bora unakutana na Isaya. Nimesema Isaya 35 mstari wa 3 hadi wa 4. Tumefika wote? Ni kama Biblia yako imechanganya Agano la Kale na Agano Jipya, ni ukurasa 738. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema hivi: itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Namba 4, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu anakuja na kisasi na malipo ya Mungu, atakuja na kuwaokoa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasimamia mstari wa 3. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, si ndio eh? Hapa anaongelea habari ya mikono. Kuna watu mikono yao imekuwa dhaifu kwenye kumtumikia Mungu, na inawezekana ukawa hujui na inawezekana ukawa unajua, bali kuna kitu kimekufunga, unashindwa kuona. Unatamani ukikitoa, lakini mkono unakuwa ni mgumu, unasema hii baba hata anyelewa, huyo ni adui. Ulishakipanga kichomoe, fumba macho, naambia Bwana iko ni cha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana wakati Mungu amemfunga tumbo, alimfunga sababu alijua ana kipawa cha maombezi, ana kipawa cha kuomba, ana karama ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifika mahali akawa ni mtu wa kukesha madhabahuni akiomba, mpaka mchungaji wake Eli akamwambia, wewe mbona unaomba au umelewa mvinyo? Akasema, baba, sijalewa mvinyo, mimi ninaomba. Akasema basi na Mungu akutie nguvu katika hilo jambo lako. Ni baba akapita hivi. Siku zinavyoendelea, yule mama akaona haitoshi, Akaambia Mungu, utapojibariki mtoto wa kwanza wa kiume, nitakutolea ng'ombe watatu wa miaka sio chini ya mitatu. Unajua ng'ombe wa miaka chini miaka mitatu ni ng'ombe ambao bado ana afya na mafuta na nguvu, sio mzee kwa lugha nyingine. Sasa lakini mikono yake ilikuwa dhaifu, akuangalia mme wake atasema nini, akuangalia baba atasema nini, alichokuwa anaangalia nadhiri yake apate kuitimiza. Bwana asifiwe sana. Na mume alivyomkuta mama anapiga yale maombi, yeye mwenyewe alilegea. Akamwambia, mama, vipi hapo? Shwari? Unasemaje? Mama akasema nataka nimtolee Mungu kile nilichokisikia ndani yangu. Na baba akamwambia hata nakutia moyo, fanya kama vile uonavyo. Lakini angekuwa na mikono ile ya kwetu ile hivi, unashika vinaporomoka. Mbona inateleza? Utafikiri unakamata kambale. Unajua kambale akamatikage? Yaani kambale unamkamata kwa mahesabu. Ukimshika vibaya pika kuponyoka. Maana ana asili ya matope. Anatelezaje? Sasa unashika ka kitu kana kuponyoka mkononi. Kana kuponyoka. Sasa wewe basi hiyo mikono ina kilema. Kama kuna mikono ya watu iko namna hiyo leo, Yesu na atutembelee kwa jina la Yesu Kristo. Unajua kuna watu wana vitu vya kutoa kwa Bwana, lakini mikono ina udhaifu. Na mikono iko dhaifu na moyo unakuwa na hofu. Unasema sasa nikikitoa inakuaje? Sasa nikimtolea Bwana. Nimesema hivi, kama unamjua Yesu utamjua na mtoto wake mtumishi. Na kama unamjua mtumishi utamjua na baba yake Yesu. Na kama unamjua Yesu utamjua na baba yake aliyemtuma. Bwana Yesu sana. Utatu narudi pale pale. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Ndio kazi ya Mungu ilivyo. Imegawanyika sehemu tatu. Yaani lazima irudi pale pale. Si ndio eh? Lazima irudi pale pale. Udhaifu. Nimesema kama kuna watu ni dhaifu wa kiroho, leo Mungu atuongezee. Kama kuna watu ni dhaifu kwenye kutoa, mikono iko legelege, leo Mungu akaimarisha. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Inaendelea. Yafanyeni imara magoti yaliyolegea, si ndio eh? Bado kuna wengine wanapotaka kubeba kitu akipeleke mahali, miguu inalegeaga, si ndio eh? Yaani umeshika kitu unataka kumpelekea Mungu, lakini unashangaa miguu. Mbona nasikia joto joto huku, maji maji huku, ni nini hichi? Mama Gift, ni nini? Mama Gift, ni nini? Mama Tumaini, nini? Mama Angel, ni nini hichi? Mama nani, ni nini hichi? Adui unapokaribia na mafanikio huwa kuna kakitu anaweka kwenye kamwili, kanaingiza joto joto, kanaingiza hofu hofu. Mwambie adui, nimekutambua, kile nilichokipanga kwa Bwana lazima nikitoe kwa jina la Yesu Kristo. Leo kama kuna watu wanasumbuaga na hali ya kulegea magoti, ikifika mahali pa kumtolea Bwana, ikifika kama umepanga plani za kufanya kazi ya Bwana, leo Mungu anaenda kuimarisha magoti kwa jina la Yesu Kristo. Namba 4, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo. Umeona? Anarudi pale nilipokuwa napaongelea, sasa amenirudisha nyuma. Waambieni wale walio na moyo wa hofu. Unajua hofu inaingia kutokana na nini? Upendo wa Kristo ukipungua, hofu inaingia. Lakini hapa leo Yesu anasema jipeni moyo wala msiogope. Ina maana kuna mahali anaenda kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jipeni moyo msiogope, tazama Mungu wenu anakuja na kisasi. Unajua adui unapishana naye kwenye sehemu nyingi. Inawezekana kwenye kazi, inawezekana kwenye vibarua, inawezekana pale nyumbani, inawezekana labda ni kule mjini, umekutana labda na taarifa mbaya ikakuwekea hofu, ule upendo wa Mungu ukapungua kidogo, pap, adui akaingia ndani. Lakini Yesu anasema jipeni moyo, tazameni Mungu wenu anakuja na kisasi. Kwa hiyo Mungu anatujua kuliko tunavyojifahamu sisi.
Amina.
Kwa hiyo visasi sio vya kwetu sisi, Kama kuna watu tumewashikilia, tuwaachilie, tumwache Yesu afanye kazi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mahali unapita unasema huyu mtu yani simwachi.
Amen.
Amenisumbua, amenitesa, amenyuzia watoto, amenisubishia mume wangu, amenisubishia mke wangu, amenisubishia mke wa watoto wangu, amenisubishia. Mwambie wewe adui, na ukabidhi kwa Yesu. Utakiona chekundu na cheusi kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea sema, malipo ya Mungu yanakuja na kuokoa nyinyi. Kwa hiyo Bwana anapokuja na kisasi, anatutenganisha nalo watu wabaya, si ndio eh?
Amina. Mm.
Anatuokoa sisi kwanza, alafu anapambana wale waliokuwa wanatutesa. Labda mateso yako ni uchumi, Yesu anakuja na kupambania uchumi wako.
Amina.
Labda mateso yako ni ndoa, Yesu anakuja na kupambania kwenye ndoa yako. Labda mateso yako ni vibarua, Yesu anakupambania kwenye vibarua vyako. Labda mateso yako ni kujenga nyumba, Yesu anakupambania na kujenga nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inategemea wewe unataka Yesu akuokoe kwenye nini? Maana Yesu anakuja na kisasi. Ninawapa pole wale ambao mtafuti Mungu, wanashindana kupigana kazi ya Mungu, maana siku zao zimekaribia. Wanawezekana wakaishi au wanawezekana wasiishi, na kama wataishi, wataishi maisha ya tabu na dhiki na mateso, labda wajitambue waje watubu.
Amina.
Na inategemea na uwezo wa kufunga hata huko anapoenda wasifunguliwe, maana inategemea nafunga na password gani. Unajua kuna watumishi tumepewa password eh?
Mm.
Kuna password laini na kuna password ngumu, na mimi nafunga password ngumu ili wajue kwamba yuko Yesu anaofanya kazi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nafunga ile password ngumu. Unajua kuna password ngumu kama zile za kinabii. Ile ikifungwa imefungwa mzee, haifunguliwagi. Labda Yesu aseme punguza, ndio inapunguza sasa kufunguliwa na mtu mwingine. Hivi utabaki nao ni ya kwako na mizigo ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa. Lazima tufike mahali tujitambue. Udhaifu wako uko sehemu gani? Udhaifu wako ni kwenye maendeleo? Udhaifu wako ni kwenye shamba? Udhaifu wako kwenye mifugo? Angalia udhaifu wako ni nini unaokusumbua, ili wale watu wanaona rohoni waweze kusaidia. Na lazima uwe muwazi. Unajua unapopiga chenga bila taarifa ni vigumu kusaidia. Mungu anakuwa ni mtoro. Anaangalia kwenye kitabu chake cha kumbukumbu akuona, anasema simuoni Alhamisi, namuona Jumapili. Simuoni Jumapili, simuoni Alhamisi, huyu ni mtoro. Mungu anakuwa kwenye wakati mgumu. Lakini wakati unasema unampenda, ulimpenda kwa moyo wako mwenyewe. Hakuna mtu akwambia mpende Yesu. Labda niulize, kuna mtu alisema, kuna mtu alikuchagulia umpende Yesu? Ulichagua kwa kinywa chako mwenyewe, si ndio eh? Kwa hiyo ukikumbuka kama Yesu alikufia na ukampokea, ukasema hutarudi nyuma, je, unawezekaje kumwacha Bwana bila kumpa taarifa? Huo nao ni udhaifu ambao adui anaingilia kati. Leo nataka watu wapone kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anatupenda kuliko tunavyofikiria sisi. Ni sisi wenyewe tumeshindwa kujielewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeshindwa kujielewa, tunaingia kwenye mitego. Biblia inasema tumetegwa kwa maneno ya vinywa vyetu, si ndio? Huku tunapopita pita, mtu anakuchokoza na kaswali, anakudumbukiza kwenye jaribu, maana utakuwa hata umeingia kwenye mtego. Ndio kazi ya shetani. Kuna neno kwenye Isaya nataka nilisome, itatusaidia sana nafikiri nikilipata kwa haraka. Isaya 10 nafikiri. Isaya 11. Nitaisoma pale napotaka kupaelewa.
Tasoma kuanzia mstari wa 5. Isaya 11 kuanzia mstari wa 5. Huu mstari uko kwenye somo bali nimeguswa tu ni usome. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Namba 6. Mbwa mwitu akaa pamoja na wanakondoo, na chui atawala pamoja na wanambuzi. Ndama na mwana simba na kinono watakuwa pamoja na watoto wadogo. Atawaoza ng'ombe na dubu. Hapana, nilichokuwa nakitafuta ilikuwa naelezea Mungu anasema yeye hawezi kuwasahau. Ni nani anaweza kumsahau mtoto wa mama? Anaweza kumsahau mtoto wake anayomnyonyesha? Nafikiri iko kwenye kitu kama 49. 49 nafikiri. Ngoja niangalie pia 49. Kama kuna mtu ashasomaga mstari unaohusu mtoto, mama na mtoto. Huyo kwenye Isaya.
Toka mama,
Anyway, ile neno limenipotea, lakini najua uko kwenye Isaya. Liko kwenye Isaya. Liko kwenye Isaya, najua uko kwenye Isaya. Anyway, ile liko kwenye Isaya. Mungu anasema yeye hawezi kukusahau wewe. Kwani mama anaonyesha mtoto wake anaweza kumwacha? Si ndio eh? Kwa naye Mungu anavyokupenda anakufuatilia, maana ni uzao wa Mungu. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo unapokuwa una udhaifu, lazima baba yako au Mungu atambue ili ajue anakusaidiaje. Ukiwa na nafasi, labda umebanwa na majukumu, toa taarifa ili Mungu ajue anakusaidiaje katika hilo. Bwana Yesu sana. Bwana apewe sifa. Kuna mtu yote mwenye swali eneo hilo? Maana kuwa nahubiri habari ya udhaifu. Kama kuna mtu ana swali naulize.